Lazima tufundishe upako ni nini. Dini iliposonga mbele, Allah akatia taufiki, wakasilimu akina Kesi. Mchungaji Kesi miongoni mwa watu waliosilimu, Imani Petro miongoni mwa watu waliosilimu, Askofu Ngogo miongoni mwa watu waliosilimu, Pereviale Maganga ni watu waliosilimu. Yule mpiga kinanda wa kanisa Katoliki aliyempigia kinanda Askofu Amini Papa John Paulo wa pili alipokuja Tanzania mwaka 1991 akasilimu. Tukazunguka nao, tukautangaza upako ni mafuta ya namna gani, yanatokana na miti iliyotajwa na Qur'ani, msidanganywe, msifanywe hivi. Mungu akajalia watu wengi wakaijua haki, na jana mmemuona mchungaji akiyaonyesha mengi hapa. Sasa nataka niwaambie, na ndo pointi yangu ya mwisho niizungumze. Yuko nabii anajiita nabii IPM. Yeye mafundisho yake anaisoma Qur'ani. Ni mtoto anayetokea Kibaha. Nimeshaifuatilia historia yake vizuri. Mama yake ana asili ya Burundi. Mama yake ni Answali. Mama yake ni Muislamu kweli na ni mama wa Kianswali. Baba yake ni Muislamu, lakini yeye ameacha kusoma dini, kasoma madrasa katika elimu ya awali na amesoma madrasa Kibaha. Huyu bwana, moja ya vitu ambavyo anavyofanya, anasoma Qur'ani kwa matini ya Kiarabu inayojigonga gonga. Hana hukumu katika kusoma, hajui anachokisema, ili mradi anawafanya wasiokuwa Waislamu wamuone alikuwa kiongozi mkubwa na kasoma Darul Ulum pale katika chuo cha Waislamu kilichopo Iringa. Hata hiyo Darul Ulum pia kuisoma hawezi. Ilo neno Darul Ulum kulitaja hilo Darul Ulum pia hawezi. Unaweza kukaa chuo ukisome alafu hata kutamka lafidhi za hicho chuo usikiweze. Leo anazunguka anafanya mahubiri akionesha kwamba yeye alikuwa Muislamu na alikuwa imamu na kauacha Uislamu. Baada ya siku moja alilala msikitini akiwa imamu anasubiri kuadhini. Kwanza katika Uislamu muadhini haitwi imamu. Katika Uislamu muadhini haitwi imamu, wala imamu haadhini, wala imamu hakai msikitini kusubiri adhana. Hii ni kuonyesha anachokisema kuwa sio kweli, ila anawavuta makundi ya watu. Niliangalia klipu moja, kuna mtu anasema katoka Mombasa, yeye ni Mkristo, Muislamu, eti kaenda kumuona fadha na kupata huduma ya kiupako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na akasema kwamba yeye ameingia katika dini ya Kikristo baada ya kutokewa na Bwana Yesu na kumtaka awe Mkristo, akahudumu dini ya Kikristo na kwamba atoke katika Uislamu. Mimi ni mwana theolojia wa Kiislamu niliyesoma dini yoyote duniani. Mimi nimesoma historia za dini 100 kati ya dini 10,000 zilizopo duniani. Huyu bwana anayesema yeye kauacha Uislamu na kaamua kwenda huko baada ya kutokewa na Bwana Yesu, kwa sababu Bwana Yesu anamtaka awe Mkristo auache Uislamu, mimi namtamkia hadharani, Yesu alikuwa Muislamu, hakuwa Mkristo, wala hautambui. Ukristo umeanzishwa miaka 13 baada ya Yesu kuondoka duniani. Ukristo umeanzishwa Antiokia, Ugiriki, Yesu kaondokea Yerusalemu. Hakukutana nao hata kwa bahati mbaya. Kama kweli ana elimu juu ya hili, mimi najitoa muhanga kwa Waislamu popote alipo, niko tayari kufanya naye mjadala kwa gharama zangu, hoteli yoyote, mahali popote, nchi yoyote, anapojisikia yuko salama, mimi niko tayari kumfuata nikamfundishe dini. Yesu hakuwa Mkristo. Hakuna kitabu kinathibitisha hayo, hakipo.
Ukimtazama kihistoria, Sile Sile na maisha yake yote ni ya Kiislamu. Yesu maisha yake yote anavaa kanzu. Yeye ni pasta lakini yuko kanisani kavaa suti, shati na tai. Yesu amesujudu 26:36 Mathayo. Yesu anaona Wayahudi wanataka kumuua chini ya mikono ya Warumi, akawachukua wanafunzi wake akaenda nao mpaka bustani ya Gethsemane. Alipofika akawaambia, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petero na wana wawili wa Zebedayo, Yakobo na Yohana. Akaenda mbele kidogo akaanguka kifudifudi, akasujudu akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kama kweli anafundisha mafundisho ya Yesu, mbona hawafanyi waumini wake wasujudu katika nyumba yake ya ibada? Mbona hawasujudu kama anavyosujudu Nabii Isa? Yesu alisujudu, na hii ni Biblia. Kama kweli anataka ukweli, mbona hafundishi hili? Nataka nikuambieni, wanaopiga vita Uislamu wanaopiga vita kwa kila njia. Mimi nimejitoa kwa niaba ya Waislamu kwa gharama zangu, sitaki mchango wa Muislamu yoyote. Yeye tu atoe clip aseme, Dokta, niko tayari mjadala na wewe mahali popote duniani, hata kama panahitaji milioni 10 mimi nitawekeza kwa ajili ya Allah. Nataka nikuambieni Waislamu, sisi tuna elimu kubwa ya theolojia. Lau tungetaka yale mafundisho ya kuonyesha ubora wa dini yetu na udhaifu wa dini nyingine, basi tungeozea ndani. Kwa hiyo ombi, taarifa kwa IPM. Mimi naitwa Alhaji Dr. Sulle, mwanatheolojia wa Kiislamu. Nimesoma historia za dini na ujua Ukristo vizuri. Umeanzishwa lini, madhehebu yake, nani kaanzisha, nchi gani? Hakuna dhehebu la Kikristo silijui limeanzishwa lini na wapi. Wallahi na hapa halipo. Sisi tunachotaka, akitaka kuhubiri Ukristo wake auhubiri Ukristo wake, auache Uislamu wetu, asitumie aya za Qur'ani, asitumie maneno ya mtume wetu kwenda kufikisha ujumbe anaoutaka, kama walivyofanya wazungu katika maisha yao. Walipotaka kuitengeneza dini, waliamua kutumia nembo ya Yesu kuwa ndiyo lebo yao katika matangazo. Na ndiyo maana dini hizo zinamtaja Yesu kuwa ni nabii, zinamtaja Yesu kuwa ni mwokozi wao, lakini hakuna historia ya dini hizo inayoangukia kwa Yesu. Yesu kazaliwa Yerusalemu, lakini dini zote ukiziona zinaangukia mataifa mengine. Mruteli kwao Ujerumani, Mwingereza kwao Anglikana kwao Uingereza, Jehovah Witness kwao Marekani, Wasabato kwao Marekani. Kila dini inakwenda Ulaya, na Yesu ameishi Yerusalemu. Asimtumie Mtume Muhammadi kuwa lebo ya matangazo yake. Tunamtaka katika mnakasha. Mimi niko tayari kwa gharama zangu, nchi yoyote, mahali popote, mimi niko tayari kumlipia. Na hata kama anataka tubaki wawili, sharti langu tu katika mahojiano yetu kuwe na chombo cha habari kinachorekodi. Hata kitaka tubaki wawili tu, anaona tabu kuwa na kundi la watu wawili tu, lakini maneno yetu yawe na chombo cha habari kina rekodi, alafu watu waone mbivu na mbichi ziko wapi. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Sikiliza hii aya. Allah anasema wal asri, anaapa kwa uhai, anaapa kwa nukta ya uhai, anaapa kwa sekunde ya uhai. Innal insana lafi khusrin, mwanadamu anaishi maisha ya hasara, mwanadamu anaogelea katika bahari ya hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wanaonusurika na hasara hii. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Waamiru salihati, wakatenda matendo mema. Watawasau bilhaqi, na wakawafundisha watu kuyajua mema na kuyatenda mema na kuijua haki. Wajibu wa kila Muislamu, watawasau bilhaqi, ni kufikisha ujumbe wa haki kwa jamii.
Haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma, haijalishi, wajibu wako ni kuifikisha haki. Hata kwa aya moja. Mtume sasa sema nifikishieni kwa umma wangu, hata aya moja. Maana yake ule unachokijua, hata kama unajua kusema kul huwallahu, sema Mungu mmoja, wafundishe watu kwa maneno hayo, umejivua. Mimi Dr. Sulle kwa niaba ya Waislamu namkumbusha ndugu yangu mdogo wangu IPM, kama anahisi ana elimu ya kutosha, mimi niko tayari kufanya naye mjadala mahali popote, nchi yoyote, kwa gharama zangu. Aache mara moja kuutumia Uislamu kama lebo ya matangazo ya dini yake, ili kesho na kesho kutwa ukashifu Uislamu. Si tunayo mengi tunayajua madhaifu na mapungufu kwenye Ukristo. Tunajua mengi tunayajua madhaifu na uimara katika Ukristo, lakini hatutumii hilo. Tunahubiri kile kilichopo ndani ya vitabu kwa kudefendi dini yetu, na yeye atumie fursa hiyo. Tuko tayari kuwa naye mahali popote akitaka mjadala. Kwa niaba ya Waislamu, mimi Dr. Sulle natamka tena, niko tayari mjadala popote, nitakwenda kumfundisha. Swali la kwanza nitaenda kumuuliza yeye ni Mkristo wa madhehebu gani na kaitoa wapi, na dhehebu hilo alikuwa Yesu, na kama alikuwepo kwa ushahidi wa aya gani. Akitoa misiku hiyo hiyo na uacha Uislamu na aga. Ndugu zangu, nimeyafundisha haya ili nikwambieni, mitandao ya kijamii huko imechafuka, watu wanashindana, wengine wanasema hapana, huyu anautangaza Uislamu. Wewe akili zako butu finyu, hujui mbinu za vita. Sometimes hata mkeo anaweza kukusifia kwa uimara ulionao ili iwe rahisi kukulisha sumu. Mwisho, kabla sijamkaribisha ex-pastor, panapo majaliwa, kesho tunatarajia kutembelewa na mkuu wa wilaya hii, tuseme inshallah. Atakuwa hapa kwenye mkutano, na sisi tunatamani aje aongee na wananchi wetu, kwa sababu lengo letu sisi viongozi wa dini kwanza ni kujenga amani, mbili kujenga mshikamano, tatu kujenga umoja. Na ni dini ambazo ndio kitu pekee kinaweza kuwafanya, dini ndio kitu pekee kinaweza kuwafanya wanadamu wakae pamoja, wakaishi pamoja, wakala pamoja, wakanywa pamoja.